Fuatilie, tunajifunza kuhusu kuuza. Ukifundishwa kuhusu kuuza, usijifunze tu kabaki hivi. Fanyia kazi. Unapoongea na mteja, usiongee na mteja kama mtu ambaye unajifunza. Ongea na mteja kama mtu, yani jiamini sana, alafu fanyia kazi kwa bidii. Ukishaua option kichwani kwako kwamba mimi sina kitu kingine cha kufanya zaidi ya hiki, ndio utakapofanikiwa. Yaani kwamba umetoka nyumbani huna kingine cha kufanya zaidi ya hiki, hiki ndicho umekuja kukifanya, hakuna mtu wa kukufanyia, mambo yanaenda. Lakini umekuja huku kama kujaribu. Wale ambao hawajaribu utawaona tu wanasonga. Uzuri hapa ni pepeto, linapepeta tu, linachuja. Wanaofanya tunawaona, na yeye akiingia kwenye mtego wa kutokufanya tunafanya nini? Tunamuona hapa. Tunakaa system ya biashara inaonyesha vizuri kabisa, anafanya kazi, mambo yanaenda.
Yaani system nani kwa sababu hapa kule kunakuwa kuna nani,
Huyo sasa hivi ana penzi jipya, amepata penzi jipya, akili imehamia huko.
yaani kule anakuwa nasikika.
Kwa hiyo kila kitu tunaona hapa kwenye biashara.
Nitege hapa hivi hapa sauti itakuwa nasikika, then nitege hapa.
Umepata option, tunajua kabisa huyu ana option.
Nataka nichukue eneo pale pale niweke hapa,
Sasa hapo ndio unaweza ukashangaa mbona wengine mambo yao yanaenda tu. Mambo hayaendi tu yenyewe. Kuna kanuni lazima uziobei, kuna vitu lazima uvipate, uvikubali.
na hapo ndo
Hapo ndio mambo yataenda.
kwa chini kama zaidi nachukua na
Mambo hayawezi kwenda yenyewe jamani, hayawezi. Hakuna mambo yanayoenda yenyewe, hakuna mambo yanayojiendesha. Ndio maana niliwaambia hapa juzi, niambieni ni dini gani ambayo inawafundisha watu kuwa matajiri? Ina matajiri wengi hiyo dini au hilo kanisa au hilo dhehebu? Niambieni ni chuo gani ambacho watu wanaenda wanakuwa matajiri? Niambieni hicho chuo ambacho kinafundisha matajiri tu, kinazalisha matajiri. Chuo gani hicho? Tuambie twende. Niambieni ni kazi gani ambayo haina changamoto kabisa? Tuhamie huko sasa. Unakuta hakuna. Utajiri ni kanuni jamani, kanuni ambazo ukizifuata mambo yanafanyaje? Ndio sababu kuna mabenki, kuna taasisi binafsi zina kanuni na wanafuata zile kanuni na mambo yanafanyaje? Kama ingekuwa masuala ya Mungu, Mungu ndio anayemiliki mali zote. Wale watu ambao wanamwabudu Mungu wangekuwa juu, ndio wangekuwa mabilionea, ndio wangekuwa matajiri. Lakini wao wana imani tu, hawana kanuni. Sijui mnanielewa? Kuwa na imani, imani bila matendo hamna kitu. Una imani, una kanuni, mambo gani? Unaferi. Sijui mnanielewa? Lazima uwe na kanuni ambazo hizo ndio maana kuna kanuni kwa ajili ya pesa inaitwa budget. Nimetenga hii kwa ajili ya kununua nguo, hii kwa ajili ya kununua gari, hii kwa ajili ya service, hii kwa ajili ya kitu fulani. Hata utokee msiba, hii siigusi. Ndio maana ya budget. Hii nimeitenga kwa ajili ya kitu fulani, full stop. Hata kitokee nini. Ndio maana ya kupanga nini? Budget. Budget ndio kanuni. Wanakuambia kuna budget ya taifa inatengwa. Hii ni kwa ajili ya kwenda Mtwara, kwa ajili ya barabara kutoka sehemu fulani kilomita fulani mpaka fulani. Hatuwezi kuichukua hela ya Mtwara tukaipeleka Sumbawanga. Ndio maana ya budget. Si mnaonaga bunge la budget? Ni bunge la kanuni. Jamani, mnanielewa vizuri? The same kwenye biashara yetu lazima uapply hizi law. Hivi vitabu hivi kama uvisomi ni ngumu sana kutoboa, kwa sababu hivi ndio vina kanuni, vina misingi, vina miongozo ambayo inatusaidia sisi kwenye biashara yetu. Namshukuru Mungu, jana tumetembea, tumeenda mpaka tulipofika, nadhani tumetembea sana jana. Kwa hiyo leo tutaanza hapa kwenye namna ya kuanza hapa. Hiki kitabu tutakisoma hata mwezi mzima mpaka tutakapokimaliza, mambo yatakuwa mazuri. Okay.
Naomba sasa kiongozi Yohana tuombee sasa. Simame tumshukuru Mungu ili tuanze.
Tuombe. Tunamshukuru Mungu wetu, Baba yetu, asante sana kwa sababu wewe ni mwema juu ya maisha yetu. Tangu asubuhi, alasiri na jioni ya leo, tuko hapa kwa ajili ya kujifunza. Asante kwa ajili ya kiongozi wetu, asante kwa ajili yetu. Yote yanayofundishwa ili Mungu wetu yakae katika maisha yetu, kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen. Tunaanza namba 1, inasema hivi: anza biashara ya mtandao, naweka malengo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni lazima uweke malengo. Nadhani hapa tulianzia jana, lakini napita tu. Jihusiano ya mita 1000, wanaoshindwa kukimbia mita 950 kila mara ni kwa sababu wao huwa wanashindwa kufikia mstari wa mwisho. Nasema hivi, kama usikate tamaa. Namba 2, kuwa jasiri na songa mbele. Wanaoshindwa daima hukosa, daima hubadili mawazo, hawajui wanachokitaka, hawana maamuzi ya kujitegemea. Mtu mwenye mafanikio anajua anachokitaka na hutimiza lengo lake. Sasa lazima uandike sifa za wanaoshinda na wanaoshindwa. Sifa ya anayeshindwa inasema hivi, wanaoshindwa daima hukosa. Kwa hiyo wanaoshinda, kitu cha kwanza huwa wanakosa, kwa sababu wameshindwa, wanakosa. Jambo la pili, hubadili mawazo. Hubadili nini? Mawazo. Wanatafuta option. Daima hubadili mawazo, hawajui wanachokitaka. Hiyo ndio changamoto ya watu wengi, hawajui wanachofanyaje, anachokitaka, hawana maamuzi ya kujitegemea. Tunapoandika name list huwa tunasema anajitegemea kimawazo. Watu wengi hawana maamuzi ya kujitegemea, kama yule Baba Junior tuliyokuwa tunamsema hapa, Baba Junior, Mama Junior, maharage yanaungua. Amempigia simu hapo Mama Junior yuko sokoni. Mama Junior, maharage yanaungua mke wangu. Baba Junior anaungua, yameshaungua sana. Ah, ndio naona harufu yanaanza kuungua, ongeza maji. Aha, Baba Junior anaenda kuchukua maji, anaongeza maji kwenye nini? Kwenye maharage. Ah, tayari nimeongeza maji. Ah, basi yafunike. Baba Junior anafunika. Mnanielewa? Unaenda kumwambia Baba Junior, sasa Baba Junior, mimi na shida kidogo, we kama mwanaume mwenzangu bana, yamenikuta mimi mwanaume mwenzako bana, kodi imefanyaje? Imeisha, ila sitaki hata mke wangu ajue. Baba Junior anakwambia oh, haina shida, tuna hela pale ndani, ngoja nikamshirikishe Mama Junior. Ngoja nikamshirikishe Mama Junior kuhusu swala la kodi yako, nadhani atakubali tu. Huyu hataki mke wake ajue. Baba Junior anaenda kumwambia nani tena? Mke wake, ili mke wake amwambie mke wake. Sijui mnanielewa vizuri, ila sio huyu Junior, sio Junior huyu, ni Baba Junior, wale ambao Junior kula mwanangu, Baba Junior huyo. Mama Junior, unajua huyu mtoto ataanguka. Sijui mnanielewa vizuri. Hawana maamuzi. Unaongea na mtu biashara hapa, anakwambia ngoja nikaongee na mke wangu. Mambo kama haya lazima nimshirikishe kwanza yeye, akikubali takuja kufanya. Sijui mnanielewa? Ila akikataa, mtu anakwambia ngoja nikafikirie kwanza. Wote hao hawajitegemei kimawazo, hawawezi kufanya maamuzi ya haraka mpaka akae kwanza afikirie, atafute negative.
Atafute mabaya na mazuri ya hiyo kazi wakati hajaanza kuifanya. Jamani, mnanielewa vizuri? Hizo ndo sifa. Lakini wanaofanikiwa anasema mtu mwenye mafanikio anajua anachokitaka. Jambo la pili, hupambana kutimiza lengo lake. He? Jambo la kwanza, anajua anachokitaka. Jambo la pili, hupambana kutimiza malengo yake. Kumbe kutimiza malengo sio kitu cha kawaida, ni lazima upambane, ni mapambano. Wote unaoona wamefanikiwa wamepambana. Anapambana, cha kwanza anapambana na mawazo yake yeye mwenyewe. Cha pili anapambana na mawazo ya watu wengine. Hicho ndio kikubwa sana. Ndio sababu nawaambia, kwa mfano mimi lazima nipambane na mawazo yangu na mashauri ya watu wengine kuhusu biashara yangu, kuhusu ninavyoenda. Mtu anaanza kunishauri leo hii afanye hii biashara, anaanza kukushauri magari yanatosha, ukishinda gari sasa hivi nunua mabati weka ndani, nunua mifuko ya simiti, nanielewa vizuri, nunua matofali, nunua viwanja. Unanunua simu ya milioni 5, ungenunua kiwanja. Nanielewa jamani? Hawawazi kuwekeza kwenye biashara ili upate zaidi. Mimi nimefika hapa kwa sababu nimewekeza jamani, nimewekeza sana kwenye biashara. Biashara yetu hii kuwekeza, tunawekezaji. Kuna muda mimi na hela, lakini mtu wangu wa chini hana nauli ya kuja wala kurudi wapi. Hapo mnanielewa vizuri? Nikimpa nauli ya kutoka nyumbani kuja hapa, anakuja anauza. Hapo mnanielewa vizuri? Nataka mnielewe. Hii ya sasa hivi mnisamee nyie ambao ni viongozi, nyie wote ni viongozi, si ndio hivyo? Hii inaitwa black and white. Nataka niwape sasa white. Kuna mtu anakuja hapa, wewe ndio kiongozi wake. Ukweli ni kwamba kipindi hichi ambacho anajitafuta, ukimwambia aanze biashara, atoe pesa ya kuanza biashara leo hana. Ni lazima wewe kama kiongozi umsaidie option kwamba biashara unaweza kuanza kwa kujifunza. Halo, kesho unampigia simu anakwambia, kiongozi, nina nia ya kufanya kazi ila sina nauli. Usianze kulaumu kwamba watu wengine bana hawako serious, nauli tu anakosa. Hapana, amekosa njia ya kupata nini, inabidi umpe njia. Mimi ni nani, Jinja yuko hapa na madeni pale mengi, huwa nalipa kila mwezi ya sabuni. Mtu anakuomba nauli leo, kesho anakuomba nauli. Unampa leo nauli shilingi 5,000, kesho 5,000, unampa 5,000 kesho na sabuni mbili, akauze. Akishauza sabuni na yeye atakuja achukue tena sabuni pale, inamrahisishia yeye kutokukuomba tena nini pesa. Jamani, mnanielewa vizuri? Wewe kama kiongozi, nunua sabuni za kutosha, wape watu, mfundishe hiyo sabuni inafanya kazi gani, aende akiuza atapata hela ya kula, atapata nauli, ataendelea kuja kazini wakati anasubiria wateja wa dili kubwa au anapata hela ndogo ndogo. Huo ndio uwekezaji. Na wapo ambao unawapa sabuni anaenda kuogea. Vipi? Ah, kiongozi, ile sabuni unajua, kwanza nilikuwa na chunusi kumwambia mtu kuhusu sabuni nini na mimi na michunusi kibao. Unajua nimeanza kuogea kiongozi. Vipi, unanionaje ngozi yangu sasa hivi? Unanielewa? Lakini hivyo vyote usione hasara, sawa? Huyu ameamua kuwekeza kwenye ngozi yake, mpe tena nyingine. Hapo vipi kiongozi? Unampa au unamkaushia? Unampa nyingine, unashangaa ndo anauza sasa. Unaweza ukamkaushia ukampoteza, kwa sababu kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao wakipata changamoto wanapambana kutoka kwenye changamoto, na kuna watu ambao wakipata changamoto wanakata tamaa, wanatafuta njia nyingine. Halo, narudia, ndio maana ya kanuni hizi, natakiwa mzielewe, tunajifunza kanuni. Narudia, kuna watu ambao wakipata changamoto wanapambana watoke kwenye hiyo changamoto wakiwa wamefaulu, na kuna watu ambao wakipata changamoto wanatafuta njia nyingine waachane na hiyo nini changamoto. Narudia, kuna watu ambao wakipata changamoto wanapambana watoke kwenye changamoto wakiwa wamefaulu, na kuna watu ambao wakipata changamoto wanatafuta njia nyingine waachane na hiyo changamoto. Kuna siku niliwahi kuwasimulia kahadithi yaka kwamba tulikuwa tukisafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Baada ya kufika sehemu fulani, basi likakwama. Basi lilivyokwama, baadhi ya abiria wakasubiri basi litoke kwenye tope. Wamesubiri muda mrefu, basi bado limetitia. Hatimaye basi jingine likaja, lilivyopita likasimamishwa. Baadhi ya abiria wakahama kwenye basi letu, wakaenda kupanda kwenye basi jingine lile ambalo halijafanya nini, halijakwama. Wakaendelea na nini, na safari. Sisi wachache tulioamini kwamba basi hili hatuwezi kumwacha hapa dereva, na sisi basi letu ndio hili, mbona lilikuwa spidi tu, lilikuwa vizuri, ni kwa sababu limefanya nini, limekwama. Tukapambana mpaka basi likafanyaje, likatoka. Tukaendelea na nini, na safari mwendo. Lakini hao watu watatu wote, huyu anaishi Zakiemu, halo, yani sasa hivi ndio anafika kutokea wapi? Mbagala Zakhem kule Chamazi, na anajituma kila siku kutafuta nauli ya kuja huku, hata kama hajaanza kuingiza pesa. Mnanielewa? Huyu bwana anatokea Maji Matitu Mbagala huko, lakini huyu bwana anatokea Mbweni. Ili afike hapa lazima akonekti magari mangapi? Wana nia kabisa ya kufanya kazi kwa bidii, lakini wote hawajaoa. Aya, wale ambao mmeuza baada ya kumaliza miezi 3, nyosheni mikono juu. Wewe umemaliza miezi mingapi? 5. Tuchukulie sasa, asanteni. Tuchukulie mfano, watumie miezi 5 kujifunza ndio wauze hawa. Je, wataweza biashara? Nataka mnielewe, maana biashara yetu sisi sio biashara kama ambavyo watu wanawaza. Maana watu wengi wanawaza kwamba tunapoongelea ni biashara ya mafanikio, wanadhani ni mafanikio tu ya usiku kucha, yaani usiku ukilala asubuhi umefanikiwa. Biashara yetu haiko hivyo. Ni biashara ya kuanza kujifunza kwanza kanuni za biashara, unajifunza namna ya kufanikiwa, unajifunza namna ya kutafuta wateja, namna ya kuwahudumia. Na nielewa vizuri. Haya, wamalize miezi 5. Je, wataweza miezi 5 wakiwa hawajaingiza chochote, wanatumia nauli kila siku kuja kazini, wataweza? Na nielewa vizuri. Jibu ni kwamba hawatafanyaje? Hawataweza. Kwa hiyo wanaweza wakawa watu sahihi, ila wanakotokea sio moja 230. Exchange rate sasa hivi ni shilingi ngapi? 2800. Mtu mmoja ana uwezo wa kukuzalishia 3,400,000. Hapo mnanielewa? Tunaelewana vizuri? Utakuwa umepoteza au utakuwa umemsaidia mtu na wewe umepata hela.
Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo kama watu smart, sasa hivi ni muda wetu mzuri. Kwa hiyo ukienda huko kazini kwako ni lazima upige picha. Kwani ukipiga picha lazima upige na wadada? Mnanielewa? Na sisi wanaume eh? Kwa hiyo uko kazini kwako tu wanawake ndio wapo tu, yaani unafanya kazi na wanawake tu, unapiga picha kila siku na wanawake. Sijui mnanielewa? Mahusiano yanakutoa kwenye mstari. Napoongelea kutoka kwenye mstari, mnielewe. Mtu anakudistract akili. Unapokuja huku unaanza kuwaogopa watu, wanapokuita kupiga picha unaenda chooni ili usionekane kwenye nini, kwenye picha. Mnanielewa au hamnielewi? Ni muhimu sana. Yaani mahusiano yako kama yanakulimiti kwenye biashara, bora uyaue, biashara iwe hai. Nawaambia hizi kanuni mara kwa mara, bora hayo mahusiano yafe, biashara yako iwe. Niliwaambia hapa kwamba mwanaume ambaye, ila nyinyi mna bahati sana, mwanaume ambaye yupo tayari kila siku kulinda penzi, analinda penzi, anamlinda mke wake ili waende wawe vizuri kwenye mahusiano, akaacha kupambana kutafuta pesa, siku chache zijazo atamkosa huyu anayempenda na atakuwa amekosa nini? Pesa. Nakumbuka eh? Tunaelewana vizuri? Lakini mwanaume ambaye sasa hivi mahusiano anapiga chafya na anayaacha huko, lakini anapambana kutengeneza pesa, siku chache zijazo atakuwa na pesa na atakuwa na mahusiano anayoyataka yeye. Mnanielewa? Kwa sababu jamani, ndugu zangu, hakuna mtu anayekupenda una pesa. Tafuta pesa ili mahusiano yako yawe na nguvu. Tofauti na hivyo, mtapendana wewe vizuri kabisa kwa moyo wote, lakini kuna siku atakwambia he, na mimi lini unanipeleka hata mbuga za wanyama kama ambavyo anapelekwa Esma? Hapo vipi mwanaume, hiyo vipi? Utambembeleza? Haina shida, siku zinakuja nitakupeleka. Siku zinakuja kila siku, siku zinafanyaje? Ah, mwanaume gani ambaye ahadi zako hazifanye nini? Hazitimii. Mnanielewa? Yaani kuna vitu vitakuvuruga tu. Jitahidi, fanya kazi, uwe na hela ndugu yangu. Mnanielewa nyinyi wanaume? Mnanielewa mzee? Blaza, ndoa sio haiendeshwi na Roho Mtakatifu pekee. Kuna roho huyu mtuliza fujo, huyu ni roho mtuliza nini? Tunaelewana vizuri eh? Ni kweli kabisa kwamba mpenzi wako sasa hivi anaweza akawa amenuna, lakini ukimtumia 100,000 pa hiyo ndio inaitwa roho mtuliza nini? Unamtumia 100,000 pa, unamwambia hivi, ulisema kusuka ni 70,000, 50,000, nimekutumia ya kusuka. Hapo vipi? Ataenda kunyoa? Unaweza ukashangaa na kuuliza uko wapi, unakuja saa ngapi? Na nielewa vizuri jamani, ni muhimu sana tutafute nini, mtuliza nini, mtuliza uwe naye mtuliza fujo. Huyu anaitwa mtuliza fujo. Tuna wazazi ambao hawajui kwamba biashara yetu inakuwa. Wao kila siku, wewe ambaye umetoka mkoani umekuja hapa, wao kichwani mwao da ni utapeli tu. Mnanielewa ndugu zanguni? Yuko da kule kuna wajanja wajanja, wasije umeingia kwenye mtandao wa wajanja wajanja. Ndio mawazo ambayo wazazi wanayo. Pambana, tafuta mtuliza fujo, tafuta pesa, itenge 100,000 kila baada ya siku 5 mtumie 10,000. Baba, nimekutumia hela ya salio. Baada ya siku 5 hela ya salio.
100,000 ukiituma mara 10, mnanielewa vizuri? Biblia inatuambia kuweni wapole kama nini na muwe werevu kama nini. Mnanielewa vizuri? Kuwa na 100,000 usiitume pa. Yaani tuma kila baada ya siku 5 pa, umuulizi, maana jina lako analijua, baba umeipata. We tuma tulia, tuma tulia, tuma tulia, tuma tulia. 100,000. Unadhani atakuuliza unafanya kazi gani? Atasema shirika la wakina, yani shirika unaitwa nani wewe? Mchunguzi. Shirika la wakina aina, kisha nakwambia, yani mimi sijatulia na nitumie hela, sijafanya hivi, yani huyu mtoto mbona ananivuruga kichwa? Mnanielewa? 10,000 ni ndogo, ni ndogo kwako, lakini kwa mzazi ni kubwa sana. Lakini hiyo 10,000 unaweza ukamtumia mpenzi wako asione chocho, lakini kwa mzazi akakwambia ubarikiwe mwanangu. Yaani asante baby na ubarikiwe mwanangu ni vitu hivi. Usiwekeze kwenye asante, usiwekeze huko kwenye asante, wekeza kwenye ubarikiwe. Mnanielewa ndugu zanguni? Mwe makini hapo sasa, hizo ni kanuni. Asante baby, halafu baadaye unatuma salio tena mpaka saa 8 usiku yuko online, alishakuaga zamani, ana kazi anayofanya online. Ukituma message unajibiwa kesho, na salio umetuma wewe. Kuna watu wanaumia, wanatoka kwenye reli kwa sababu ya hivyo vimaumivu. Ni vidogo lakini vinaumiza. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Ni muhimu sana. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda, protect your mind. Linda sana mind yako. Mind ndio nini? Ndio ufahamu, eh? Tunaelewana ndugu zanguni? Muhimu sana. Tunaendelea. Kitabu hiki kinafundisha namna ya kujenga mfumo ambao unaweza kutengeneza mtandao mzuri na siri za mafanikio. Wapo watu ambao daima huona upande hasi, negative, wa kila kitu wanachokutana nacho, na hii ndio changamoto tulionayo sisi. Niliwaambia kule Ilala, BF Suma Ilala, ngoja niwaambie na nyinyi hapa Bright Future Headquarters, naomba niwaambie hili ili liwasaidie. Asilimia kubwa ya Watanzania, nisikilize kwa makini, asilimia kubwa ya Watanzania ni maskini. Halo, nasema tena mnielewe vizuri. Asilimia kubwa ya Watanzania ni nini? Ni maskini. Asilimia kubwa ya maskini ni wavivu. Asilimia kubwa ya hao maskini wavivu ni waoga, wana hofu. Asilimia kubwa ya hao vitu vingi wanaviona ni utapeli. Asilimia kubwa ya hao wote wanaelewana, wakiongea wanafanya nini? Wanaelewana. Na asilimia hiyo kubwa ni ndugu zetu. Halo, mnanielewa vizuri? Wangapi mnanielewa? Sasa kwenye hiyo asilimia kubwa, unapoenda na wazo la kuvunja hiyo asilimia kubwa, utajikuta kwenye 100% wewe ni 1%. Utakapowaambia wao, wakiongea wanaona, wanaelewana, wewe hawatakuelewa kabisa, kwa sababu kila utakachokisema wataangalia kwenye visual seko yao, kwenye mzunguko wao, Wao wana ka vicious circle of poverty. Mnanielewa vizuri? Yaani wana kachaini ka umaskini na hizo sifa zingine. Unapowaambia kitu kingine, wanaangalia kwenye kamzunguko kao, hawaoni mtu mwenye indicator kama hizo, hawaoni mtu mwenye dalili ya hivyo vitu unavyovisema. Ni rahisi kukuona umepotea. Jamani, mnanielewa vizuri? Ni rahisi kukuona umepotoshwa, ni rahisi kukuona kwamba unapoteza muda, na ni rahisi kuona kwamba unaenda kuzama, kwa sababu asilimia kubwa wako hivyo. Kwa hiyo inapotokea ukaamua kutokuelewana nao, ukaamua kuwatumia wao kama source of energy, ukaamua kusema nataka ni wa prove wrong, niwaonyeshe kwamba wanachokiwaza wao kwao ni sahihi, ila ninachokiwaza mimi kwangu ni sahihi, kwangu na kwao. Ukafanya kazi kwa bidii, ukajipa muda, baada ya siku chache zijazo wataona walikuwa wanapingana na mtu ambaye anawazidi mbali sana, na hapo ndipo watasema mtoto ni fulani tu. Hawawezi kusema mtoto ni fulani tu ikiwa haujavunja minyororo yao, kwa sababu mfano mdogo, mimi huwa nawapa mfano mdogo. Mimi na miaka 5 kwenye biashara, nimesafiri mara tatu, miaka 3 tofauti. Nina magari mangapi? Mawili. Kila mwaka nikiangalia kwenye saiko yangu ya ndugu zangu, marafiki zangu, hakuna mtu wa aina hiyo. Jamani, mnanielewa vizuri? Unadhani nilipokuwa nawaambia, nilipokuwa naanza, ni nani angenikubalia kwamba haya ningeweza kuyafanya? Naweza kuangalia tu marafiki na ndugu zangu, tumbo la babu yangu kizaa baba, babu yangu kizaa mama, ni wangapi wamezunguka wakiwa na umri wangu kwa miaka hiyo mitano au miaka yao mitano ya enzi zao, wakiwa kama mimi, nanielewa, wakiwa na hivi ambavyo mimi nimevipata kupitia biashara hii au kwa biashara zingine, unaona hakuna. Ndio sababu tunasema huku tunatoka kwenye kuwa wa kawaida, tunakuja kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida na kupata vitu visivyokuwa vya kawaida kwa watu wa kawaida. Kwa hiyo huku ni kasehemu fulani hivi ambako ni lazima ujue kwamba umekuja kwenye sehemu ambayo kila unapotoka kurudi kule kwenye kale ka vicious circle of poverty, ukirudi kule unaweza kukosa maneno ya kuongea nao. Hapo mnanielewa kweli? Kwa sababu ambayo yamejaa ya huku, kila utakapoongea kidogo utaona una ujasiri mkubwa kuliko wao. Utaona wewe kutaja utajiri ni rahisi. Hapo msijui mnanielewa vizuri. Yaani kutaja mafanikio ni rahisi, kila ukitaja ya kujenga mfumo ambao unaweza kutengeneza mtandao mzuri na siri za mafanikio. Wapo watu ambao daima huona upande hasi, ndio wanaotuzunguka. Huyo Chuga awaambie wale aliyowaacha kule, aliyokuwa anatengeneza nao magari kwamba aisee, unajua nimekuja huku ila 2026 Nadhani nitakuja na Range Rover I say. Hii sio nasema I say jamaa, unajua mjini watu wakienda wanakuwa wajanja wajanja. Eti Sauli naye anatuambia atakuja na Range. Anadhani hii Range Rover Festival ya Makonda ni kitu cha mchezo mchezo. Mnanielewa vizuri? Nye jamaa mnanielewa? Eti na yeye atakuja na cha upepo. Jamani, mnanielewa? Hawezi kukuelewa. Au tayari ameshaanza kuunga mkono kule, ameingia kwenye free, alafu mwanzo nini? Unajua kule ni rahisi ukifika kujiunga tu ni chap. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo watu wanaweza wakadhani ni hivyo. Kwa hiyo sio rahisi kwa wengine tunapoongea haya mambo kutuelewa. Ndio sababu tunajifunza. Kwenye kujifunza hapa tunabadilika jamani, kutoka kwenye wao kuwa sisi. Mnanielewa vizuri? Ndio sababu hapa ukitoka ukienda kukaa mtaani, mtu akikwambia kuhusu BF Suma na wewe unaona unaijua vizuri. Ndio maana kitabu kinatuambia mafunzo ndiyo nguzo yetu. Mtu ambaye amekaa mtaani sasa hivi amejiunga BF Suma hafanani na mimi ambaye naendelea kufanya BF Suma jamani. Kule anaathiriwa na vitu vingi. Mimi ukiniuliza taarifa ya habari mwisho kuangalia ilikuwa lini, sijui. Sijui mnanielewa? Sijui. Sikumbuki mimi. Kwangu tu sina TV. Mnaelewa hiyo? Mi kwangu hatuna TV jamani, ila kuna vitabu na simu. Full stop. Hakuna tamthilia tunayojua kwangu mimi. Lakini TV shingapi? Si zipo za 1,500,000, si unapata TV kubwa? Lakini hatuna TV kwangu. Hatuangalii tamthilia. Ehe. Lakini nikienda kwa mtu ambaye pengine amefanikiwa fanikiwa, nitakuta nini? Sasa hapo ndipo tunapotofautiana. Andika hii. Kuna live information na dead information. Doro, unaelewa hiyo? Taarifa hai na taarifa zilizokufa. Live information na dead information. Nimesema live information na dead information. Taarifa hai na taarifa zilizokufa mzee. Kuna watu ni vifaa vya kuangalia taarifa zilizofanyaje? Zilizokufa tu. Yaani taarifa zilizokufa. Taarifa iliyokufa ni ile taarifa ambayo yeye hawezi kuifanyia kazi akapata chochote. Siwaambii kuangalia taarifa ya habari ni mbaya. Haya, inakusaidia nini wewe kwenye maisha yako ya kila siku? Na watu watano wamefariki Njombe baada ya gari lililokuwa likisafiri. Inakusaidia nini? Unaingiwa na hofu, wamekufa. Lakini huo muda ambao mwingine anaangalia taarifa hiyo ya habari, wewe huku unasoma namna ya kupata wateja mtandaoni. Mtafanana? Hapana. Hizo ndo live information, taarifa hai. Unasikia wewe mchunguzi? Taarifa hai kuliko kukaa pale unaangalia tamthilia Ertugrul huko na Ertugrul. Mnanielewa akina Ertugrul? Hivi itakuwaje leo? Yaani kuna mtu eti anani, Simba ametokaje? Mimi sijui Simba ametoka wapi. Sina huo muda. Nikiingia mtandaoni, nikikutana kule mtandaoni, mtandaoni nitakuta tu. Imetosha.
Sina muda wa kushabikia Simba na Yanga mimi sasa hivi, sina huo muda, hainiingizii pesa. Kama haileti hela kwangu hai make sense. Narudia, kama haileti hela kwangu hai make sense. Kama hainiletei hela kwangu haina maana. Muhimu sana. Haikuletei hela taarifa yoyote, ina maana gani kwako? Jamani, mnanielewa au? Ni muhimu sana. Wanaogopa kupoteza kiasi fulani cha pesa na wanaipoteza kwa sababu wanakuwa na mawazo ya kuipoteza. Watu wengi sana anaweza ukamwambia kuhusu kujoin akakwambia 150,000, aha, lakini hiyo 150,000 kwingine anaipoteza vizuri, si rahisi tu au? Unanielewa vizuri? Ni muhimu kuelewa haya mambo. Kimsingi ni makosa kuwa na fikra za aina hiyo hasi. Badala yake fikiria namna ya kuongeza pesa, na hapo ndipo utakapokuwa unaongeza kipato chako. Ulivyo leo ni matokeo ya mawazo yako ya jana. Ulivyo leo, andika, ni matokeo ya mawazo yako ya jana. Jana uliweza kuja darasani, ndio maana leo umekuja. Ulivyo leo ni matokeo ya mawazo yako ya jana. Kwa hiyo kama jana ulikuja darasani ukaambiwa kuhusu biashara na leo umekuja tena unaendelea kujifunza biashara, kesho ndio hivyo sasa. Ndio sababu nikasema kwenye kukua kibiashara hakuna mabadiliko ya kimaumbile, kwamba kichwa kinakuwa kikubwa, hapana. Unanenepa kwa sababu unajifunza, hapana. Isipokuwa kichwani, kwenye mafaili yako ya muhimu, mambo yanafanyaje? Yanabadilika. Hello? Ni katika hali gani ya muktadha upi na nani na wapi, vyote hivi ushaamua jana. Amua leo wapi, katika muktadha upi, na kesho ungependa kuwa nani? Narudia, amua leo wapi, katika muktadha upi, na kesho ungependa kuwa nani katika muktadha upi? Yaani leo unataka kuone, leo unaamua kwa ajili ya kesho, unataka uonekaneje kesho? Mimi sasa hivi nikisikia mtu ananiambia kiongozi umependeza, namwambia ah, namshukuru Mungu. Ni kweli nilipambana jana ili leo niwe hivi. Kwa hiyo mkisikia nataja iPhone ya milioni 5, haijaja yenyewe. Renji la milioni 80 halijaja lenyewe. Naingiza pesa hazijaja zenyewe. Unataka uwe nani kesho? Unaamua leo jamani. Leo ndio muda wa kuamua. Kesho nataka kuwa nani? Hakuna kesho. Tuko pamoja? Kesho naianza leo. Leo ndio muda wako wa kuamua utafanya kazi kwa namna ipi. Hapo ndipo tunatofautiana. Kuna mwingine anatoka hapa, akifika nyumbani anafunga daftari hili, maisha ya nyumbani yanaanza upya. Na kuna yule ambaye akifika nyumbani akimaliza kula mambo yameisha, anafungua daftari, anaanza tulipoanzia mpaka tulipofanyaje. Kwa hiyo tunaweza tukawa humu, ila tukawa watu wangapi? Yupo yule ambaye anafika anafunga daftari, huyo alishajifunza amefanyaje. Lakini yupo ambaye anafika sasa anaanza kuyasoma kwa makini, anaunganisha akili ya kufundishwa na ya kwake ili afanye kitu kizuri. Jamani, mnanielewa vizuri? Hapo ndio tunakuwa tofauti. Kama mimi hiki kitabu nilianza, tulikisoma mwaka gani hiki? Obedi na Yohana, ilikuwa mwaka gani? 2020.
Au 21? Ilikuwa 2020? 22 hapana, 22 ndio nilikuwa naenda Dubai. 21. 21 kabla tujaenda kwenye kaa wadi. Naona tangu 2021 nasoma hichi kitabu na mpaka leo bado kina thamani kwangu. Kwa nini? Kwa sababu iko hivi, biashara yetu ni ile ile kama ilivyo imani, Biblia ni ile ile, ila kila siku inakupa nguvu mpya kutokana na hali mpya ulionayo. Jamani, mnanielewa vizuri? Wangapi ambao huwa wanasema, au kama imewahi kuwatokea mnisamehe kama mko hapa, wale ambao huwa mnasoma Biblia, ukiwa na huzuni, ukienda kufungua hivi ukisoma unaona mbona hapa ndo pananihusu, si ndio hivyo? Mnanielewa? Kwa sababu Biblia sio maandishi, ni kitabu ambacho kinasaidia kucontrol akili. Halo, mnanielewa vizuri? Ile ni mind controller, inakusaidia wewe kuwa vizuri ili usifanye mabaya. Ndio kazi ya Biblia, haina kazi nyingine. Au hamnielewi vizuri? Yaani ni kitabu Korani the same. Utaenda mtume alisemaje, akafanyaje, ina kucontrol wewe ili ufanye yaliyo mema. Full stop, hakuna kitu kingine, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo hata hichi kitabu ukisema ukisome leo kitakusaidia kibiashara, yani utaona kumbe hapa nilikuwa sijapasoma, kumbe ulishapasoma, ila leo kwa sababu leo una hali nyingine unakipata kwa namna nyingine. Jamani, mnanielewa vizuri? Ndio sababu nikasema mimi ni huyu huyu. Mimi nikikufundisha kualika nikiwa naanza biashara ni tofauti na mimi nikikufundisha kualika wakati huu ambao nimeshakuwa vizuri kibiashara. Kwa nini? Kwa sababu najinoa kila siku. Jinoe kila siku, andika hapo. Natakiwa ujinoe kila siku. Unaweza ukawa ni likisu lakini halina makali. Jinoe kila siku, jinoe ili uwe mkali, utishe. Koleza kabisa hiyo neno kama penzi, koleza, yaani koleza na wino hapo. Jinoe kila siku. Kisu kisichokuwa na makali hakikati. Kila siku noa hicho kisu, jinoe ili uwe mbaya, uwe mbadi, uwe mbabe kwenye kufanya. Jinoe we kila siku na jinoa, kila siku na jinoa ili uwe mkali zaidi, uwe vizuri zaidi. Usiassume kwamba unaweza. Eti wewe unaweza, mimi niko vizuri. Hamna. Jinoe kila siku iendayo kwa Mungu, hiyo siku haipiti bila kupitia kwako. Halo, narudia, hakikisha kila siku iendayo kwa Mungu haipiti bila kupitia kwako. Narudia, hakikisha kila siku iendayo kwa Mungu haipiti bila kupitia kwako. Narudia, hakikisha kila siku iendayo kwa Mungu haipiti bila kupitia kwako. Maana kila siku inayoenda kwa Mungu ipitie kwenye ratiba zako, sio siku zinaisha tu hakuna ulichokifanya, eti na wewe unashangaa tu, mbona siku imeisha? Mbona masaa yaendi jamani? Wale wote ambao wanaona masaa yaendi hawana cha kufanya. Mimi natamani hapa tupige darasa mpaka asubuhi. Hapo vipi? Lakini sasa masaa wengine hapa ni bado hatujakomaa kibiashara, bado tuna akili za wanyama na mifugo. Wazazi walikuwa wanatuambia mwisho kuingia kwangu saa kumi na ngapi? Saa 12. Ulikomaliwa hivyo ukiwa mtoto mpaka sasa hivi ikifika saa 12 kokote ulipo unaanza kujitafuta. Kwa hiyo hata kama uko kwako unajitahidi saa 12 kukute wapi?
Bandani. Halo, mnanielewa vizuri? Haujavunja mnyororo kwamba mimi masaa yote niko wapi? Kazini. Kuna watu unampigia simu kumwalika, anakwambia nipigie asubuhi, usiku umeshaingia. Saa 2 unampigia simu saa 2, anakwambia usiku huu kazi gani hizo, tunatafutana usiku. Mwingine, we ni nani unampigia mke wangu simu usiku? Mwanamke naye anajitutumua, we kaka, hivi unanipigia simu yani unanipigia, na yeye anajitutumua ili mume wake amuone mwaminifu. Unanipigiaje simu sasa hivi? Kazi gani hiyo? Hiyo kazi sitaki. Hii mnanielewa? Lakini kwa sababu bado ni mifugo hiyo, sio watu. Kazi yetu sisi tunapigiwa na wagonjwa usiku. Usiku kuna watu wana changamoto za sukari, usiku imepanda sukari inasoma 20, 30. Unapigiwa simu na mzee anapiga simu, anaongea kwa shida, anakupigia we dada ambaye ni kiboko ya sukari mjini hapa. Habari? Salama. Habari ya sasa hivi? Salama. Mume wako anaamka humo kutoka usingizini, nani huyo ambaye unaongea naye kimaaba sasa hivi saa 8 hii? Hebu kata hiyo simu haraka. Wagonjwa gani wanakutafuta usiku huu? Mzee kumbe anakutafuta, anasema dada, mi dozi yangu imeisha jana ya sukari, naomba kesho asubuhi niwaishie, maana sukari yangu imefanya nini? Imeshuti, imepanda sana. Kwa sababu ya mme wako, mahusiano yako yanapiga chafya. Unatakiwa wakatie wagonjwa ili ulinde nini? Ndoa. Mnanielewa? Lakini mnanielewa vizuri? Ni muhimu sana. Siwafundishi kuwa wababe kwenye ndoa, ila nawafundisha muijue kazi yetu. Kazi yetu sisi ni zaidi ya madaktari. Kuna watu wanakuja hapa kunyosha migongo usiku, mgongo mzee umekataa, nipeleke tu pale kwenye kitanda ili anyoshe mgongo angalau afanye nini? Jamani, mnanielewa mnielewi? Mnanielewa kweli? Ni muhimu sana, eleweni kazi tunayoifanya. Kwa hiyo mahusiano yasiwe chanzo, watu ambao ni negative wasiwe chanzo cha kukutoa kwenye mstari. Inasema hivi, je, unataka utumieje vipande vya dhahabu 24 ambayo ni masaa 24 kila siku ambavyo kila mmoja amepewa? Mnanielewa? Je, ungependa kuvifuja au kuvitumia kwa ajili ya siku za usoni? Je, hivyo ndivyo unavyoamua leo? Tumepewa masaa 24 sawa kama vipande vya dhahabu 24. Unavitumiaje? Masaa tumepewa sawa, masaa 8 yote una scroll tu, unaangalia simu masaa 8, unatumia vibaya muda wako. Kumbe masaa 8 ungesoma vizuri yangekusaidia kwa siku zija. Jamani, mnanielewa vizuri? Tunapoongelea kutumia muda vibaya, haimaanishi tunautumia vibaya wapi? Yale masaa tumepewa wote masaa sawa, tunayatumiaje? Masaa 24 ni vipande vya dhahabu 24. Nadhani hawalindwi. Akihitaji kutoka, sisi ni mwaka gani tulienda Dubai? Mwaka 2022, si ndio hivyo? Naomba mnielewe hapa.
Tulipanda ndege moja na mama, tukapanda ndege moja na nani? Na Mo. Si mliona picha jamani? Si mliona? Lakini kwenye kushuka kule juu tulikuwa sawa. Tuliposhuka wenzetu walipandia gari pale ndege ilipo. Mnanielewa vizuri? Mo alipandia gari pale pale, mama alishuka pale pale, lakini wengine tukarudi kwenye mzunguko wa binadamu wa kawaida. Lakini tungekuwa na pesa zile, na sisi tungeshukia pale ili tupitie wapi? VIP. Na nielewa vizuri hivi, mnajua airport kuna VIP eh? Mnaelewa hilo eh? Hey, airport kuna kitu kinaitwa boarding pass. Kuna mageti. Yohana, umeshinda safari, hongera sana. Kwenye kusafiri utanielewa vizuri. Kuna mageti yanayopita business class na kuna mageti wanaopita economy. Ni vitu hivi, sehemu wanayokaa watu wa business ni tofauti. Jamani, picha zangu huwa mnaziona zile za kwenye ndege, VIP wanakaa kule, business class wanakaa kule. Ndio sababu hata hapa nchini ninaposafiriga watu wengine wanapata pressure, wanapata shock, naambia mimi nakaa business, naonyesha na tiketi ya wapi business, nakataa, yani najiandaa. Kuna jamaa anaitwa Rick Ross, alianza kujiita boss akiwa anaanza biashara ya mziki, sasa hivi ni kapuku eh? Uite utajiri ukufate, utajiri unauita uje. Kwa hiyo hapa sisi biashara yetu, mahitaji yote ya sisi kuwa matajiri yapo, na tukisha kuwa matajiri tutalindwa. Rais ataweka ulinzi, kwa sababu biashara hii inasaidia watu wengi. Kama kuna mtu huko ana, sijui mnanielewa, yaani kuna mtu huko amewapa ajira watu 500 na serikali inamuona umuhimu. Mimi na watu 3,000 ambao wote nimewasaidia kuingia kwenye biashara na wanapiga hela. Mnanielewa vizuri? Tunaelewana ndugu zanguni? Kwa hiyo jiamini sasa. Inasema hivi, wanasaidiwa na sheria za nchi na kulindwa na dola. Brabus, si mnaielewa vizuri? Si mnalielewa lile gari? Amlijui? Mnalijua ni Brabus. Wangapi mna namba yangu ya Tigo ile ambayo iko kwenye profile pale, ambapo nilipofika Doha Qatar, ingieni basi Facebook huko ipo ile, ndio Brabus inaitwa G-Wagon bilioni 1 na nilijiambia kama nitaweza kununua simu ya kuanzia milioni 4 milioni 5, gari ya bilioni 1 haitafanyaje? Haitanishinda. Nikajiambia wakati naanza biashara 2019, ikiwa nimeanza biashara hii sitashindwa kununua Discovery. Nikariposti Discover. Ingia kwenye Instagram yangu, nenda kwenye Instagram Discover. Nataka sasa hivi nitakapoitoa nje sasa hivi, sasa dunia ishuhudie mwonekano wake, taa zake, uzuri wa gari yangu. Sasa hivi nipo naipamba vile ninavyotaka mimi, mnanielewa? Naitengeneza vile ambavyo mimi naitaka, kwa sababu nilijiambia moyoni, nimenunua gari, kuna vitu ambavyo kwenye gari mimi nataka niviongezee ili iwe vile hivi. Mnajua maana ya ndoto eh? Mnaelewa?
Ndoto ni vile ambavyo wewe unafanyaje, unataka iwe, unaelewa maana yake? Ni muhimu sana. Kwa mfano mimi, sisi wanaume tuko hivi kwenye maisha, iko hivi, nawaambia nyinyi akina Mdoro, nyinyi wanaume wa umu, nyinyi iko hivi, kila unapokuwa kiuchumi, kila unapokuwa kiuchumi, kadi unavyokuwa kiuchumi mwanaume unarudi kuwa young. Nanielewa vizuri? Usipokuwa makini, mke wako atazeeka, na wanawake wengine wataona nafasi uliyopo wewe na mke wako hafai sijui mnanielewa, hatakiwi kuwa kwenye nafasi ile wewe uliopo, sijui mnanielewa. Yaani kadi navyokuwa kibiashara, wapo wanawake ambao wanaona mke wangu wa deserve kuwa na mimi hapo, sijui mnanielewa. Kwa hiyo sasa ni either mimi nimwache mke wangu awe hivyo vibaya, au nipambane na yeye upgrade ili awe tishio kwa wanawake wengine. Hapo sijui mnanielewa. Kwa hiyo ni nyinyi, mi mke wangu mnamuona anaendelea kung'aa na sasa hivi we imagine mimi natoka, yeye anaenda wapi? Dubai. Mama B asingekuwa kwenye biashara hii, asingekuwa normal mentally. Mnanielewa kweli? Yaani mke wangu asingekuwa kwenye biashara hii, kiakili asingekuwa. Na nyinyi wanawake ambao